Wanaoendesha pikipiki za abiria maarufu bodaboda wilayani Tandahimba mkoani Mtwara wamesema wameamua kuingia katika biashara hiyo kutokana na hofu ya kupata ajali pindi wanapopakizwa na madereva wanaume kutokana na kuendesha kwa mwendokasi. Wakizungumza wilayani humo baada ya kuhitimu mafunzo ya elimu ya usalama barabarani yaliyoendeshwa na chuo cha APEC, wanawake hao wamesema hatua hiyo pia ni njia mojawapo ya kujiingizia kipato, hali ambayo inawafanya kuachana na tegemezi kwa waume zao. Taarifa zaidi na Martina Ngulumbi.
Wakizungumza wilayani humo baada ya kuhitimu mafunzo ya elimu ya usalama barabarani yaliyoendeshwa na chuo cha APEC, wanawake hao wamesema hatua hiyo ni njia mojawapo ya kujiingizia kipato, hali ambayo inawafanya kuacha kuwa tegemezi kwa waume zao.
Haya mafunzo nimeyapokea vizuri na naamini yatanisaidia katika maisha yangu, yatanisaidia katika kuendesha pikipiki ambayo nakusudia kununua, lakini pia nitahamasisha wanawake ili waweze kujiunga na haya mafunzo.
Kuwasomesha watoto, kaidumisha familia, labda mzee ameondoka, kupata bodaboda utamlisha mtoto, akiumwa malaria utapata kumsaidia ya wakati ameondoka labda safarini. Hiyo ndio changamoto ya kwanza wanawake kupata kazi ya bodaboda.
Changamoto yetu ya kwanza, mwitikio mdogo wa walengwa. Hawa ni vituo 10 ambavyo vina watu takriban 400. Ukigawa pale unaweza ukaona kwamba kila darasa labda lilikuwa na wastani wa watu wangapi. Ni wachache sana. Na ukizingatia Tandahimba ina pikipiki nyingi kuliko maeneo mengi, kwa sababu uchumi wa hapa ni mzuri, na bahati nzuri hata korosho zina kipato kinachojitosheleza. Lakini kwa nini watu wanakataa kushiriki mafunzo haya? Ni watu wana leseni bila kuwa na mafunzo, hivyo wanaendesha pikipiki kwa kujua kwamba leseni ndizo zinazopunguza ajali. Kumbe kinachopunguza ajali sio leseni, bali ni mafunzo yaliyoko kichwani.
Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Mtwara, Meloe Buzema, amesema pikipiki zinachangia asilimia 28 ya ajali zote za barabarani, huku katibu tawala wilaya ya Tandahimba Azizi Faki akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo Sebastian Warioba amewataka washiriki wa mafunzo hayo kuanzisha vikundi kwa ajili ya kujiunga na SACCOS.
Nawashukuru kwa nyinyi ambao mmeshiriki na kaendelee kutuwasilisha vizuri. Yale ambayo mmeeleza kwenye risala kwa kweli kuna ambayo yananigusa moja kwa moja. Wale ambao wanaendesha wana leseni lakini hawana nini? Hawana cheti, tutawafuatilia. Nadhani hilo jukumu langu ni kushirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba wale nawatafuta, nawakamata. Na nadhani ndio wanaotuharibia sifa kwa barabarani, kwa sababu wale hawajapata elimu. Unaweza ukapata leseni lakini hujui ukipita pale barabarani taratibu za kutumia barabara hujui.
Ushirika wa akiba wa mikopo ya SACCOS. Naamini juu ya Tandahimba ziko SACCOS. Lakini katika bodaboda au madereva wa bodaboda inawezekana wasiwe na uelewa au uanzishaji wa SACCOS au umoja au ushirika wa kupeana au kukopeshana. Ni waombe, mmeambiwa kuna 5% za halmashauri, lakini kuna hela za vijana zinakuja kwenye vijiji milioni 50 50. Sio kwamba zitakuja kwa mara moja, zitakuja kwa awamu kwenye vijiji. Bila kuwa na vikundi, bila kuwa na vikundi vilivyosajiliwa, hamwezi kupata ile pesa.
Jumla ya madereva bodaboda 410 wamehitimu mafunzo hayo na kutunukiwa vyeti, huku wakiahidiwa kuondolewa vikwazo katika kuwapatia leseni. Martina Ngulumbi, TBC, Tandahimba.